إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: التجار والأغنياء هم من أسباب عدم نزول الأمطار. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinasema wafanya biashara na matajiri ni moja ya sababu ya kutonyesha kwa mvua. Naam, alkalamu laysa bikalami, maneno haya si maneno yangu. Innama alkalamu huwa kalamu alhabibi almustafa, maneno haya ni maneno ya kipenzi chetu, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah, kipenzi cha umma wa Kiislam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imamu Ibn Majah, Al-Imamu Ibn Majah amepokea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sahihi yake kwa nambari 4016. Wal-Imamu At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, na Al-Imamu At-Tabarani amepokea hadithi hii katika kitabu chake Al-Mu'jam au Mu'jam al-Awsat au Al-Mu'jam al-Awsat, juzu ya 5 kurasa 6162, na katika chapa nyingine ukurasa wa 61 na 62, na Al-Imamu Al-Hakim katika Mustadrak juzu ya 5 ukurasa 540. Wanawachuoni hawa wote kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wanawachuoni hawa watatu Al-Imamu Ibn Majah, Al-Imamu At-Tabarani, Al-Imamu Al-Hakim, wote wamepokea hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume siku moja aliwaita akawasemesha kongamano la watu wa Makka, akawaambia: ya ma'shara almuhajirin, enyi kongamano la watu wa Makka almuhajirin, khamsun, mambo matano, khamsun, mabala matano, khamsun, misukosuko mitano, khamsun, mitihani mitano. Idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Anasema Mtume, misukosuko ya aina tano, mitihani ya aina tano, mabala ya aina tano, majanga ya aina tano, mtakuja kuletewa, mtapimwa juu ya haya mambo matano, mtaletewa mitihani mitano. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, nami Allah na kuombeeni, nami Mtume Muhammad na kuombeeni kwa Allah, nyinyi masahaba zangu, haya majanga matano, haya mabala matano, hii misukosuko mitano, haya mitihani mitano isije ikawadiriki. Mtume anaeleza itakapofika watu wakafanya hiki, Allah atawaletea balaa hili, wakifanya hiki Allah atawaletea balaa hili. Tega sikio sasa, msikilize profesa wa maprofesa, imamu wa maimamu, kiongozi wa viongozi, sayyidu sadat wa qaidu lqadat, arrahmatu lmuhda wanni'matu lmuzda wasiraju lmuniri, sayyiduna Muhammad. Anasema lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu, ikifika pahala mkafanya maovu wazi wazi, machafu wazi wazi, mabalaa wazi wazi, hatta yu'linu biha, mnayaendea mpaka mnayatangaza.
Basi ikifika pahala mkafanya maovu na machafu, na huku mkawa mnayashikilia bango na mnayapromote, mnayatangaza, Bwana Mtume anasema tegemeeni kutoka mbinguni kwa Allah balaa lifuatalo, illa fasha fihim taun, Allah ataeneza gonjwa la taun kwenu nyinyi watu wa ardhini. Walaujau allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na si gonjwa la tauni tu, bali Allah atakuleteni maradhi mbalimbali na maumivu mbalimbali ambayo hayakuwepo katika zama za wale waliopita. Leo kuna mzee ambaye kwa jicho humuoni mpaka utumie madude ya hospitali, anaitwa mzee Corona aka COVID, na sisi wabongo tunamwita Uviko. Huyu bwana kila kukicha unaambiwa sasa hivi imekuja ya tano, sitakuja ya sita. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tegemeeni kutoka mbinguni mvua ya mabalaa, mitihani, maradhi, magonjwa mbalimbali na maumivu ambayo haikuwepo wakati wa zama zilizopita. Kwa hiyo maradhi unaiona siku hizi, na sisi tunasema siku hizi maradhi mengi siku hizi, maradhi mengi sababu yake ni kuenea kwa maovu mpaka tunayatangaza. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema walam yanqusu almikyala walmizana, wafanyabiashara ikifika pahala wakawa wanawapunja watu katika vipimo vya kawaida na katika vipimo vya mizan, illa ukhidhu bisinin, isipokuwa Allah atawaletea balaa la njaa, ukame, wa shiddati lmauna, lakini Allah pia atawaletea riziki finyu, vipato finyu, maisha magumu. Simtafute mchawi. Sababu ya maisha kuwa magumu, vipato kuwa vidogo, vipato kuwa finyu, mambo ni magumu, maisha ni magumu. Usimsingizie korona wala usimsingizie rais aliyopo madarakani. Bwana Mtume anasema wafanya biashara wenu ni wachakachuaji, ikifika pahala wakawadhulumu watu katika mizani na katika vipimo vya kawaida, Allah atakuleteni riziki finyu, ataondoa baraka katika riziki zenu, lakini pia Allah atakuleteni ukame. Hilo peke yake la wallah, wa jauri sultan, na Allah atakuleteni mtawala dhalimu atakayewadhulumu na akawanyonya. Wakati mwingine tukiwa tunawatawala tunalalamika sana, roho mbaya, dikteta, hivi na vile, vyuma vimekaza. Bwana Mtume anasema hivi, hakuja huyo ila ni kwa sababu wafanyabiashara wenu ni wapunjaji katika vipimo vya kawaida na katika vipimo vya mizani. Njoo sasa jambo la tatu kwa matajiri. Tega sikio tajiri, tega sikio mfanyabiashara mkubwa ambaye leo unamwambia yeye ni miongoni mwa sababu ya kutoonyesha miongoni mwa sababu za kutonyesha mvua. Bwana Mtume anasema jambo la tatu, walam yanqusu, anasema jambo la tatu, walam yamna'u zakata amwalihim. Itakapofika sehemu, itakapofika pahala, matajiri wao, wafanyabiashara wao wakazuia kutoa zaka. Zaka agizo la Allah, zaka fungu la Allah, zaka mali ya Allah inakwenda kwa watu wa Allah. Sisi watu wa Yemen tunaita hag Allah. Utasikia Myemen anakuambia hag Allah, manake si yako, ni ya Mungu. Utake ndo hivyo hivyo, usitake ndo hivyo hivyo. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Ikaja tena wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Na katika mali za matajiri kuna fungu maalum, si ya kwao, ni ya waombaji na wale ambao wana shida.
Sasa Mtume anasema walam yamna'u zakata amwalihim, itakapofika stage, itakapofika step, itakapofika pahala matajiri wafanyabiashara wakazuia zaka katika mali zao, wakagoma kutoa zaka, illa muni'u alqatra min as-samaa, wakifanya hivyo Allah naye atazuia matone yake mbinguni. Koki ya mbinguni itafungwa. Tanzania hatujafika au hatujafikia pahala mashekhe wanawazuoni wabobezi wakae waombe dua swala ya mvua. Habari hizi zinatokea mara chache sana kwetu. Safari hii umejitosa mashekhe mbalimbali, wanawazuoni mbalimbali, kila mmoja anaomba dua ya mvua. Sababu ni nini? Ni matajiri na wafanyabiashara kumfanyia ubakhili Allah na kukaidi agizo lake la kutoa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walaula albahaim lam yumtaru, na mkiona mvua zimenyesha basi ujue laiti wasingelikuwa wanyama Allah asingeteremsha kabisa mvua katu. Kwa ukiona zimenyesha, na sasa hivi leo naona kidogo kulikuwa na mvua, usije ukasema sio mvua. Baba, hii imekuja kwa huruma ya Allah kwa wanyama wake. Naam. Waislamu, kichwa changu cha khutba au kichwa cha habari cha leo, wafanyabiashara na matajiri ni moja ya sababu ya kutonyesha mvua. Haya kayasema Mtume Muhammad. Na mimi siku zote ni mkweli, na ninajua watu wengi wako wachache wanaonichukia kwa sababu ya ukweli. Na alhamdulillah mimi ni mtoto wa mjini, najua fulani yule anipendi, huyu anikubali, na huwa namwambia wewe endelea na yako, madama sijakukosea kitu, ni nondo zangu za mimbarini zinakugonga, mimi sina tatizo. Tatizo lako utakuja kuulizwa kwa nini ulimchukia shekhe kwa kutoa mawaidha yangu. Kazi kweli kweli. Walam yamna'u zakata amwalihim, matajiri wakifika pahala wakazuia zaka katika mali zao, illa muni'u alqatra min as-samaa, isipokuwa Allah naye atawazuilia matone ya mvua mbinguni. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau wasingelikuwa wanyama Allah asingeliteremsha kabisa mvua. Jambo la nne, Bwana Mtume anasema walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi, na itakapofika pahala Waislamu wakavunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wa Allah, illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, isipokuwa Allah atawaletea maadui mabepari wasiokuwa miongoni mwao. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, watawanyang'anya na kuwaibia mali zilizomo katika mikono yao. Nchi nyingi leo si za Kiislamu, si za Kiarabu, si za Kiafrika, tunaambiwa mzungu anatunyonya. Sababu ya wababe kuja kuchukua mali za nchi nyingi duniani, Bwana Mtume anasema kwa sababu ya wale watu wamevunja ahadi ya Allah na ahadi ya Mtume Muhammad. Ahadi ya Allah ni ipi? Tulijikomiti ya kuwa tutamwabudia Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Allah na Mtume anasema itakapofika pahala wakavunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake, basi Allah atawaletea maadui kutoka mbali, watawanyang'anya, watawapora, watawaibia mali walizonazo hata kama zimo ndani ya mikono yao. Jambo la mwisho na la tano, Bwana Mtume anasema wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, viongozi wao, watawala wao wakiacha kuwahukumu watu kwa kitabu cha Allah, wakiacha kuwaongoza raia wao kwa kitabu cha Allah, wayatakhayaru ma anzala Allah, wakiacha kuchagua chaguo lao, First priority yao kama haikuwa kitabu cha Allah, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Allah atajalia balaa kuwa kubwa baina yao. Ukiona nchi haijatulia, vurugu, mivutano, mikinzano, ukiona hivyo, Bwana Mtume anasema kwa sababu utulivu umetoweka, kwa sababu viongozi wao hawataki kuongoza watu wao kwa kutumia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislam, nini maana zaka? Az-zakatu lughatan an-numuwu waz-ziyadatu wat-tahara au at-tathiru. Zaka kilugha, kukua kwa mali, kuzidi kwa mali, kutakasika kwa mali. Subhanallah. Yaani ukitoa zaka ni kheri kwako, mali yako Allah ataikuza na ataizidisha na ataitakasa kutokana na longolongo mbalimbali ulionayo. Hapa umechakachua, hapa ukaiba, hapa ukaikwepa kodi, hapa ukafanya hivi, yale madhambi yako yaliyoingia kwenye mali yako, ukitoa zaka Allah ataitakasa mali, ataiongeza mali na ataizidisha mali. Allah anasema katika At-Tauba aya nambari 103, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Khudh, chukua Muhammad, zaka haiombwi, zaka utake ndivyo hivyo hivyo, usitake ndo hivyo hivyo. Allah anamwambia Mtume Muhammad, khudh, chukua, si chao, min amwalihim, kutoka katika mali zao, sadaqatan, zaka, tutahiruhum, ili upate kuwatakasa, watuzakihim biha, ili upate kuwataharisha na kuwatakasa. Wafanyabiashara ni asilimia chache wa kweli, wengi ni waongo, wengi ni khiana nyingi katika mali zao, wengi ni dhulma, dhulumat. Anaweza akamdhulumu mfanyakazi wake milioni 2 tu, jana yake kanunua gari ya milioni 500 na akamweka wakili mahakamani na akasema katika kesi ya kuku mimi nauza ng'ombe. Sasa ikiwa nyinyi wenyewe hamko wasafi, usanii mwingi, longolongo nyingi, we mwenyewe unajua namna unavyozipata, toa zaka ili iweze kutakasa mali yako, ikuze, iongeze mali yako vile vile. Lakini zaka kisheria, ndugu zangu, kama walivyosema wanawachuoni wa Kiislamu, wanasema ni haqqun makhsus yajibu fi malin makhsus li taifatin makhsusa fi waqtin makhsus, ni haki maalum inayolazimika kutoka katika mali maalum inayokwenda kwa watu maalum katika wakati maalum. Na wanawachuoni wameweka masharti ya kutoa kwa zaka. Si kila mfanyabiashara anatoa zaka. Moja ya masharti, kwanza uwe Muislamu. Sharti lingine, uwe huru, usiwe mtumwa. Sharti lingine, mali ulionayo iwe imefikia kiwango cha kutolewa zaka. Sharti lingine, biashara yako ili uitolee zaka lazima ipinduke mwaka. Ulianza biashara Januari, Agosti huruhusiwi kutoa zaka kwa sababu hujafikisha mwaka. Ukifikisha mwaka, hili pia ni sharti moja wapo. Masharti yako mengi, lakini wewe ondoka na haya machache kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu. Sasa ili uweze kutoa zaka, utajuaje mali yangu inastahiki kutolewa zaka? Wanawachuoni wanasema bulughu nisab, bulughu an-nisabi, mali yako lazima iwe imefikia kiwango cha kutolewa zaka. Shekhe, nitajuaje kwamba nilichonacho tayari nimekwisha fikia kiwango cha kutoa zaka? Wanawachuoni wamesemaje na Bwana Mtume kasemaje? Ili Uingie katika orodha ya watoaji wa zaka, mali yako ifikie kiwango gani na kuendelea, unatakiwa kutoa zaka.